Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn notification baada ya kengele kuja chini, na usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Masese_96. Unanipata kwa chapu na utakuwa umetisha kinoma noma ukinifollow kule. Na leo nimeona mbaya nikusogezee update kali kama hii hapa mzani kuhusiana na Rich Forever au Rick Ross. Tunamfahamu Rich Forever aliyesumbua sana, yani sisi tuseme ni legend, alisumbua sana miaka yake ya 2007 8 mpaka 10 amesumbua sana. Hizi tunasema ni malegendary. Rick Ross anatamanisha mashabiki kwa ujio wa albamu yake mpya. Rick Ross anatamanisha mashabiki zake kwa kuja na albamu mpya. Je, anakuja na album gani? Anasema ni miaka 13 imepita tangu atoe albamu yake ya mwisho. Rapper Rick Ross aliachia ngoma kama Flowers. Kwenye albamu yake ya mwisho aliachia ngoma kama Flowers, Bossy, Hustling zilifanya vizuri sana ndani ya albamu hiyo iliyoitwa Port of Miami. Yani hivi sasa inasemekana jina la albamu mpya inayotarajiwa kuletwa na msanii Rick Ross kuondoa kiu za mashabiki wa Rick Ross au Ross Rick. Anaita jina lile lile kama la kwanza, ila imebadilishwa tu kidogo, itaitwa Port of Miami 2. Yani ile kuwa Port of Miami 1 na hii itakuwa Port of Miami 2, ambayo ni kama mwendelezo wa albamu yake ya kwanza iliyotoka mwaka 2006. Yani ni miaka takribani 13 toka 2006 mpaka leo ndo anakuja kuachia albamu yake ambayo itatambulika kwa jina la Port of Miami 2. Je, itatisha sana, na kama tunavyojua DJ Khaled anasumbua sana Billboard na albamu yake ya Father of Asahd ina bang sana na ina trend sana, inasumbua sana mjini. Ukiachana albamu ya Cardi B inayofuata kwenye chati za Billboard ambayo ya Cardi B na yani kimya chake kimekuwa na mengi, lakini zimeonekana kolabo nyingi ambazo zimemsogeza sana Afrika. Kumbuka ngoma kali kama Waka Waka aliyomshirikisha msanii kutoka Bongoland DiamondPlantinumz, mtoto kutoka mbuga ya Tandale kutoka Tanzania, ambaye amesumbua sana. Ngoma yao ya Waka Waka ilisumbua kuitambulisha Belea, japokuwa DiamondPlantinumz akulipia hela, walifanya for love tu, yani kuitambulisha Belea Tanzania na kumpa ubalozi DiamondPlantinumz kwa sababu ya jina. Ya ni update kali kama hiyo. Kama tunavyojua Mike Millie au Meek Mill alikuwa juzi kati hapo South Africa akiwa kwenye moja ya majukwaa makubwa akiperform ngoma zake na album yake iliyotisha sana. Yani ilikuwa ni vibe ya vibe, yani ili make headline sana Meek Mill alivyokuwa pale. Na Busta Rhymes, kama tunavyojua Busta Rhymes ni msanii ambaye anaye amesumbua sana na ku make headline. Hiyo ni update za mbele utazipata hapa, na usisahau kutupisha comment yako hapo chini ili uwe mkali upate update kali kila siku, utazipata hapa hapa kwenye channel yako pendwa tu ya Masese Online TV. Ndio tutakupa mambo mazuri na mambo ambayo utayapenda. Kikubwa tu never give up, keep it up, yani ni.